Bwana, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji ya chaneli la kupendwa kabisa la Planta Media, nazungumza moja kwa moja kutoka makao makuu na studio zetu za Planta Media, na leo tutakuwa na uchambuzi ambao utatufanya tuangalie wasanii wengi kimataifa. Tutawaangalia wasanii ambao wanatushika nyanda za juu kabisa. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, namzungumzia Harmonize pia na Rayvanny, Vanny Boy pamoja na Zuchu. Hawa ndo wasanii ambao katika Tanzania na East Africa kidogo wamepenya kwenda nyanda za juu zaidi. Kwa hiyo tupo na mwanadada ataenda kujitambulisha yeye ni nani na yuko pande zipi sasa hivi, na pia atatuambia mambo mawili matatu kuhusiana na wasanii. Bwana Momo, mambo vipi?
Poa sana.
Uko kwenu mbona masweta baridi au vipi?
Kidogo tuko msimu wa baridi ila kawaida tu tutazoea.
Kumekuwa na sintofahamu nyingi sana kimataifa, na hapa sitaki kumwongelea zaidi Diamond Platnumz kwa sababu hakuna asiyefahamu kwamba amepenya kiasi gani. Kwa hiyo sasa hivi kuna sakasaka ambalo limetrend sana mtandaoni, nazungumzia la Sallam SK pamoja na Harmonize kutaka kufikishwa kimataifa. Tunataka tujue kwanza kabla hajapata meneja mpya, na tusimuongelee sana Sallam SK, Harmonize huko kwenu ulipo anatambulika vipi? Kwanza watu wanataka wajue uko maeneo gani kwa sasa.
Okay. Kiukweli mimi siwezi nikasema sana kuhusu Harmonize, manake mimi namjua tu kimuziki, lakini mambo zingine siwezi nikaelezea, labda watu wengi wanamtambua tu kwa mtu wake mzuri, wanamrank ya vile vile. Mimi pia hupenda muziki wa Kongo sana sana, mimi msikiza Harmonize na pia waimbaji kiasi wa Kongo.
Hujaambia bado watu kwamba uko maeneo gani, na watu wanataka kufahamu unaongea kutoka wapi na we ni nani pia.
Oh, kwa wale ambao wanijui, najulikana kama Mashmori, niko Gulf, Uarabuni, na huku Uarabuni mara nyingi tunasikiza muziki wa Harmonize. Harmonize ni msanii bora East Africa, anafanya vizuri sana, na ingekuwa leo mtu akaniuliza nani msanii mkubwa sana South Africa ama East Africa, mimi ningemkubali sana Harmonize.
Unaongea kama ni shabiki yake ama unaongea kama anasikilizwa sana kwa Uarabuni Harmonize?
Mimi ni shabiki na pia Uarabuni tunamsikiza sana Harmonize.
Ila nasikia huko Mbosso ndo ameshika sana pande hizo kutokana na aina ya mziki wake anayoimba ni kama ina mandhari fulani ya Kiarabu hivi.
Mbosso analia sana na ndio maana sikizi nyimbo zake, anapenda kulia sana, anapenda kuimba nyimbo za heartbreak. Unajua wakati mwingi watu ambao wanaishi Uarabuni wanataka zile nyimbo za kuwafariji, nyimbo nzuri, zile nyimbo zenye yani sio kila wakati wewe unahuzunika, unanielewa?
Sawa sawa. Tunataka kujua kiasi gani ambako Harmonize anakubalika huko. Mnamsikiliza sawa, lakini tuliona kipindi ametoa albamu yake nchi nyingi za Uarabuni ndo nchi ambazo zilikuwa wamemtrendisha sana, yani alikuwa kwa nafasi za juu na imetambaa sana huko. Nini siri ya mafanikio ya Harmonize ndio maana anasikilizwa sana huko Uarabuni?
Naomba urudie swali lako tafadhali.
Harmonize katika huu mwaka ameachia albamu mbili na albamu zake zote Harmonize ukiacha hapa Tanzania na Kenya, nchi nyingine zote hapa duniani ambazo zimesikiliza sana albamu ya Harmonize ni nchi zenye ukanda wa Waarabu huko Uarabuni. Tunataka tujue kitu gani kikubwa ambacho Harmonize anasababisha apenye sana huko Uarabuni kuliko sehemu nyingine zozote, kwa sababu Wewe unapenda mziki wa Bongo ila sio Mtanzania. Tunataka tujue kwa nini Harmonize yuko Uarabuni? Kwa nini Harmonize yani?
Kwa upande wangu ningesema Warabuni ama watu wengi, tuseme watu wametoka nje ya dunia ni wengi sana, alafu watu wanatumia mtandao, tuseme kama watu ambao wako online ni wengi kuliko watu ambao tunaweza sema tunaweza linganisha na watu ambao wako Kenya, labda Tanzania. Unajua hiyo mara tu wanapoweka wimbo labda wameiweka YouTube, so watu wengi wanaingia pale na watu wengi wako Gulf, so wanaweza kusikiza hiyo wimbo. Ndio maana unapata watu wengi labda clips nyingi zimetoka Warabuni, clips nyingi zimetoka labda USA, nchi zingine zile ambazo zinaendelea.
Tumemwona Harmonize anasapotiwa sana kwa Uarabuni, sawa, lakini kwa asilimia kubwa kulikuwa na sakasaka la Harmonize kununua views. Na mnakwama wapi? Kwa mnampenda, mnamkubali, halafu hamsapoti kwa kustream kazi zake labda katika Spotify, YouTube au sehemu nyingine zozote? Maana anaonekana kuna kipindi alikuwa amekumbwa na hilo janga la kununua views. Kama unaona kuna baadhi ya video unakuta video ina sekunde au ina dakika moja tayari kuna views zaidi ya laki, yani inaonekana kabisa ni amenunua yani. Kwa nini hamsapoti kwa kiasi hiko katika upande wa mitandao ya kijamii?
Labda kwa Spotify labda ni inakugharimu, huenda ikawa inakugharimu, lakini mimi sijaijua sababu, sijajua sababu mbona akanunua hii, na ili hali ako na mafans, ako na watu ambao wanaweza kuambia wamsaidie kusupport, na labda kuna muda anaweza tangaza, amesema unaweza ukasikiza wimbo wangu mahali fulani Spotify, unaweza ukaenda uka download. Huenda ikawa hakufanya hivyo, ndio maana basi hakuweza kukamua, basi itabidi mimi ninunua. So unajua kila mtu ana fikira zake tofauti tofauti, labda alifikiria nikifanya hivi basi nitakuwa nimewafurahisha mashabiki wangu, ama nikifanya hivi basi nitakuwa hakuna mtu ambaye atajua labda nimeweza kununua tu. Huwezi ukajua fikira zake, ana tofauti, yani ana tofauti zake na sisi mafans kuna fikira zetu tofauti.
Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Planta Media, tupo hewani bado na Maureen ambaye ni yuko nyanda za juu za Waarabu huko, lakini bado tunaendelea na interview. Kama hujasubscribe, kumbuka kubonyeza alama nyekundu iliyokumbatika chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele kwa ajili ya kuwa pamoja na kujiunga na familia ya Planta Media. Bwana Maureen Mashmori, unaona ni sahihi kabisa kwa sasa hivi Harmonize kuwa pamoja na Sallam SK, ingawa zamani walikuwa ni maadui wakubwa sana, na inaonekana kabisa Sallam kama alikuwa hampendi kutoka moyoni Harmonize, na baadhi ya kazi zake hata kipindi kile wako pamoja alikuwa kama anafanya kwa kulazimishwa. Je, unahisi ni wakati sahihi Harmonize kuwa na Sallam SK kwa sasa?
Mi sioni kama ni bora kama mtu ashakuwa adui yako kisha tena mwende msameane kisha mrudi mkaanza kufanya kazi pamoja, labda inaweza waelekeza babaya tena, manake mara ya kwanza alikosana, tena sasa hivi waanze waungane, waanze akafanya kazi, anaweza mtenda kibaya, ama anaweza mshukisha kimziki, labda wanaweza kosana kihela. Unajua huyo mtu wa kazi atakuwa anamlipa, anaweza kosania hapo malipo tena. Unajua Harmonize yeye ndiye atakuwa anarudisha lepo yake chini. So mimi ningeomba tu kama Harmonize angetafuta meneja mwingine, lakini sio Salam. Salam anaweza tafuta rekodi nyingine basi akasajiliwa huko, lakini kusema umrudishe mtu ambaye ni adui wako, atakuwa anakurudisha nyuma tena.
Ila wahenga wanasemaga kwamba mchawi mpe mwanao akulelee bwana. Kwa hiyo kama uadui upo basi uwaga unaenda pia utaisha. Kwa maybe ndo mwisho wa uadui wao wakaamua kufanya kazi pamoja.
Sawa, wahenga hao wahenga hatuna sasa hivi, wahenga hawapo sasa hivi, wahenga tulishamaliza kazi zao. Sasa ni sisi wanadamu, lazima usafiri kufanya kazi kulingana na mawazo yako, lakini ukisema utamkubali adui yako kisha atakuua,
Momo, nakupa wasaa uambie mashabiki unapatikana mitandao gani na mitandao gani kwa jina gani, na pia uwape neno moja mashabiki wa Planta Media pamoja na mashabiki wako wa Harmonize.
Watazamaji wa Planta Channel, kwa majina naitwa Mashmori, napatikana platform zote, Instagram, Facebook. Facebook najulikana kama Mashmori Kenya. Instagram unaweza nipata Mashmori, na pia niko na channel yangu ya YouTube, unaweza nisaidia kusubscribe tuweze kugrow pamoja. Naitwa Mashmori TV, na ningependa tena kuambia msubscribe kwa Planta YouTube, muweze kusikiza habari za kijamii na pia habari za football kama wewe unapenda football, pia kila kitu unaweza kupata hapo. Ya, ni hayo tu kwa sasa. Nawashukuru sana kunipa huu muda niweze kuongea nanyi.
Shukrani sana kwa muda wako. Bwana, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Planta Media, nikukumbushe tena tu kama hujasubscribe, kumbuka kubonyeza alama nyekundu iliyopo chini ya video hii unayoitazama sasa hivi iliyoandikwa subscribe, kisha utagusa kengele mara moja kwa ajili ya kuturn on post notification, na pia usisahau kuacha comment katika sehemu ya comment section box. Bwana, kuwa updated na Planta Media.